Na wakati nimefika nimekaa pale, nikaona nyundo inashikwa na malaika, lakini ile nyundo ilikuwa inapasua majeneza, na yale majeneza yalikuwa matatu. Sasa nikaona uliza kwa nini majeneza matatu? Mungu akaniambia kuna watu watatu wameingia hapa na shetani alikuwa amewapangia kuwaua kati ya mwezi huu mpaka mwisho mwezi wa 4. Sasa ni lazima hizo majeneza zipasuke na wao waishi. Sasa kabla sijahubiri nataka nipasue hiyo majeneza. Niruhusu hizo nyundo zipasue hiyo majeneza. Nitahesabu 1 mpaka 4 na nyundo itakuwa inapasua hiyo majeneza. Yeyote ambaye tayari shetani alikuwa ameficha nafsi yake kwenye jeneza, hiyo nafsi itaanza kurejea tena na ni lazima aishi tena. 1, kamata, leta mbele. 2, kamata, leta mbele. Kila jeneza lililotumwa kuwa kubeba mtu hapa linapasuka sahihi. Leta mbele, hata kufa huyo. Yalikuwa matatu, bado moja. Napasua hiyo jeneza kwa jina la Yesu. Hafi huyo. Kwa nini mumuue? Hafi huyo. Damu ya Yesu namtetea. Kuna watu wawili kati yenu hawa hawakutakuwa kufa wao, lakini kuna kazi walikuwa wanafanya. Mmoja anafanya kazi na shetani alishaandika jina la kazi yake, ameshailizika tayari kwenye jeneza kwamba hiyo kazi unaenda kufukuzwa. Na kuna mwingine ni mtu anafanya biashara, walitaka kuua hiyo biashara yake. Kamata huyo, leta mbele. Na huyo ambaye mlipanga kuua biashara, ninapasua jeneza, mmeandika jina la biashara yake na mmeizika kwenye jeneza. Na pasua jeneza katika jina la Yesu. Hakuna biashara kufa. Kamata, leta mbele. Damu ya Yesu namtetea huyo. Leta mbele. Shusha mikono yako. Kuna watu hapa ambao ninaona mishale, vitu kama visindano vinatumwa, wengine vinatumwa kwenye kifua. Kuna wengine hivyo visindano viko vinatumwa kwenye viuno. Kuna wengine hapa kwenye utosi. Sasa ni visindano vya kichawi vinakuja kutangaza magonjwa kwenye mwili wako. Na Mungu ameniambia tuchomoe hivyo visindano vyote. Hiyo ndio nasema mishale. Unanisikia Kiswahili? Asa nitahesabu 1 mpaka 3 hapo. Wewe kazi yako unasema kila mshale umeingia kwenye mwili wangu ninauchomoa kwa jina la Yesu. Kama kuna mahali panauma, ujue tayari huo mshale umeshaweka sumu na maumivu tayari yameanza. Unashika hapo mahali unasema nachomoa mshale wa maumivu. Umenielewa vizuri? Iwe ni tumboni, iwe ni miguu, iwe ni kichwa. Kama unaona biashara zinakutengenezea maumivu ya moyo, ujue kuna mishale imeingia inaharibu biashara zako. Sawa? Unachomoa hiyo mishale kwenye mikono yako. Sawa? Aya, 1, 2, 3, anza kuchomoa kila mishale, kila mishale, chomoa kila mishale, kila mishale, chomoa. Sijaona watu ambao wanajielewa. Nataka uchomoe kwa sauti kubwa, kwa moyo wako. Tamka kwa jina la Yesu, mishale yote imetumwa kuua kazi, imetumwa kuua biashara, imetumwa kuua maendeleo. Vunja, chomoa kwa jina la Yesu Kristo. Mishale ya kipepo, mishale ya giza, kwa jina la Yesu Kristo. Chomoa kila mishale, chomoa kila mishale, chomoa kila mishale, kila mishale ya kichawi imekamata kazi, imekamata maendeleo. Chomoa mishale ya magonjwa, chomoa, chomoa kwa jina la Yesu. Chomoa mishale yote imetumwa kuleta magonjwa, wanaharibu kifua, wanaharibu miguu, wanaharibu maendeleo. Chomoa. Sijaona watu wanachomoa kwa hasira. Chomoa kwa nguvu zote, chomoa, acha uvivu, chomoa, chomoa kwenye mikono, chomoa. Kuna wengine umevishwa pete, chomoa kila mishale ya kichawi, kila mishale ya kipepo, chomoa yote, chomoa yote, chomoa yote, chomoa, chomoa, chomoa hiyo mizimu, chomoa, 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 chomoa kwa jina la Yesu. Mishale ya kipepo, mishale ya kichawi, chomoa, chomoa kwa jina la Yesu. Inua mkono hivi, angalia, mibana vidole vizuri.
Sema kuanzia sasa, ninakata kila kamba inayoniunganisha na mateso, kila kamba inayoniunganisha na mizimu ya ukoo, kila kamba inayoniunganisha na waganga, kila kamba inayoniunganisha na umasikini, kila kamba inayoniunganisha na magonjwa, kila kamba inayoniunganisha na hospitali, ninaikata kamba zote zilizonifunga kwenye mateso, katika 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 katika.
Kuanzia sasa ninakata kila kamba inayoniunganisha na mateso, kila kamba inayoniunganisha na mizimu ya ukoo, kila kamba inayoniunganisha na waganga, kila kamba inayoniunganisha na umasikini, kila kamba inayoniunganisha na magonjwa, kila kamba inayoniunganisha na hospitali, ninaikata kamba zote zilizonifunga kwenye mateso, katika, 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 katika,
Aya, dakika moja, anza kukata kila kamba za kichawi zimekuunganisha na magonjwa, zimekuunganisha na mateso.
kwa jina la Yesu. Kila kamba zote zinazoniunganisha na hospitali zote nazikata kwa jina la Yesu.
Kata, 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 kata kamba zote, kata kamba zote, kata kwa jina la Yesu.
Kila kamba za umasikini zote nazikata kwa jina la Yesu. Kila kamba za kichawi zinazonizunguka, zinazonimiliki nazikata kwa jina la Yesu.
Ninakata kamba za nakata kamba za kichawi.
Kila kamba za waganga zinazonimiliki ninazikata kwa jina la Yesu. Kila kamba za madeni ninazikata kwa jina la Yesu.
Kata, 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 kata hizo kamba zimekufunga kwenye madeni.
Kila kamba kudharaulika nazikata kwa jina la Yesu.
Kata, kata hizo kamba zimekufunga kwenye umaskini.
Kila kamba zote za kichawi zinazonifunga kwenye mikono, achia kwa jina la Yesu.
Kata, kata hizo kamba, kata, kata hizo kamba, kata hizo kamba kwa jina la Yesu.
Nakata kamba zote, achia kwa jina la Yesu.
Kamba za laana, kata hizo kamba, kamba za magonjwa, kata hizo kamba, kata, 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 kata.
Nazofunga familia yangu nazikata kwa jina la Yesu. Nazotengeneza magonjwa ndani ya mwili wangu.
Kuna watu wanataka kuolewa, kuna watu wanataka kuoa, mikono imefungwa. Sahi, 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 kunguta, kunguta. Naona kuna pete zinatoka, naona kuna pete zinatoka, naona kuna sindano zinatoka, naona kuna pete zinatoka, kuna chale zinafutika, kuna pete zinatoka, kuna chale zinafutika. Kuna mtu aliolewa kwenye ulimwengu wa kiroho, talaka, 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 talaka. Kuna mtu alioa jini, talaka, talaka, talaka. Hiyo jini baba ikuachie, talaka, talaka. Kuna mtu ambaye ametupiwa umaskini, talaka, talaka. Huo umaskini uachie mikono, huo umaskini uachie mikono. Kuna mtu haruhusiwi kujenga, navunja hiyo laana, navunja hiyo laana, navunja hiyo laana. Kuna mtu haruhusiwi kununua vitu vya thamani, navunja huo uchawi, navunja hiyo laana, navunja huo uchawi. Ekesakadabahia ekendaboseketakarabahia. Ninatangaza moto kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Haya, wenye nguvu wote wasimame juu. Wote mlioko hapa mbele, wenye nguvu wote wasimame juu. Njoo upande huu. Vipawa vyako visiibiwe. Kaheshimike kwa jina la Yesu. Adui zako wasikuweze tena kwa jina la Yesu. Let's go in Jesus name. Fire. Huyo mwachie. Fire, achia. Toka ndani. Kila mtu sema moto. Sema fire. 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 Ya mwisho fire. Hafi huyu. Damu ya Yesu namtetea. Mnataka kumuua kwa nini? Kwa nini muue mtoto? Kwa nini mumuue? Yeah? Kwa nini mumuue? Huyu hafi kuanzia leo. Namtoa kwenye hilo kaburi kuanzia dakika hii. Kila mtu sema moja, moto! Mbili, moto! Tena. Sema njoo. Ita tena. Ita tena. Ita tena. Ya mwisho. Free.
Amen.
Na mikono. Huyu naye wanataka kumuua. Kila mtu funga ngumi hivi. Pasua jeneza moja, pasua. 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 Mnataka kumuua kwa nini? Yeah. Huyu naye wanataka kumuua. Kuanzia leo mwisho. Walipanga kumuua tarehe 7. Sema tarehe 7 tunakufuta. Hautatangaza mauti ya huyu mwanamke kwa jina la Yesu.
Mauti ya huyu mwanamke kwa jina la Yesu.
Ninaweka mafuta haya juu ya kichwa chake, ninatangaza tarehe 7 itakuwa tarehe ya sherehe. Walipanga kumuua tarehe 7 mwezi wa 4. Free, hakuna kufa.
Amen.
Na mikono yako sogea. Baraka zako zikufuate kuanzia leo. Eta huyu naye mauti. Unataka kumuua kwa nini?
Kwa nini hamjamuua sasa?
Hatumtaki.
Hamtaki wapi?
Damu chungu.
Eh?
Anajua kuomba. Ni mtumishi.
Kwa hiyo mkimuua mtafaidika nini?
Tulikuwa tunataka ana nyota ya utajiri.
Ongea vizuri wewe. Unakoloma wapi?
Natukana sasa hivi.
Ongea vizuri.
Natukana.
Unamtukana nani?
Si wewe.
Kwa nini?
Nakutukana matusi makubwa.
Kamata ngumi, rusha. Moja, fire, fire. Piga fire. Nyoka wote mliotumwa kuteketeza maisha ya huyu mwanamke, kuanzia sasa ninawakamata wote. Mbavu ya pepo. Kama unatukana tukana nani? Weka pale. Maisha hiyo. Pepo za vita hizo. Kila mtu sema fire!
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 Fire! Fire! Fire! Fire!
Fire!
Fire!
Fire!
Ya mwisho.
Fire!
Kuanzia leo huyu yuko huru, hatateseka tena. Ngoja, kuna nyoka moja tumboni. Ehe. Eh? Kwani mmemwona? Mwenyewe mnamweka nyoka wa nini? Kwa nini mmemwekea nyoka? Eh? Mmemwekea nyoka ili waje? Eh? Nini? Mmemwekea nyoka kwa nini? Eh? Ah, leta tumbo mbele. Leta tumbo mbele. Napiga mgongo. Moja. Leta tumbo mbele. Leta tumbo mbele. Napiga tena mgongo. Moja. Leta tumbo mbele. Leta tumbo. Leta tumbo. Tunakata hiyo nyoka. Ala, leta tumbo mbele. Pumbafu ya pepo. We, unapiga mtoto wa nani? Kamata hivi, kila mtu fanya hivi. Ukifanya kizembe zinakujia. Fanya kwa nguvu. Ah, kata nyoka. Kata. Kata. Kuna sumu kwenye kizazi. Vuta yote. Kuanzia leo hiyo sumu haitaumiza kizazi chake tena. Navunja huo uhalali kuanzia leo. Huyu sio mke wako. Amevalishwa shanga ziko nne. Mnamvalisha shanga za nini kwenye kiuno? Eh? Kwa nini mnamvalisha shanga? Eh? Eh? Alikuwa ajui. Eh. Leo nazikata sasa. Shanga ya kwanza na kazi gani? Ongea laka. Shanga ya kwanza na kazi gani? Ya pili? Ya tatu? Eh? Wanayemsaidia. Ya nne? Aha. Unaelewa vizuri. Shanga ya kwanza ni ya kumfunga mama yake. Ya pili baba yake. Ina maana huyu asipofunguka baba yake lazima ateseke. Huyu asipofunguka mama yake lazima ateseke. Shanga ya tatu ni wanaomsaidia. Ndio unaweza tama, unampa 10,000 badala uingize 500,000 kesho unafukuzwa kazi. Ndio watu kama hawa. Unanielewa? Ama kila ukifikiria tu unataka kumsaidia, hela zote zinakauka. Umeelewa? Na we kama unaona watu wakitaka kusaidia ndio pesa zao zinaharibikaga, ujue umefungwa design kama hii. Umeelewa? Sasa kila mwenye hasira fanya hivi. Tunakata hizo shanga. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mwisho.
Amen.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Kuna misumari kwenye nyao za miguu. Umemwekea misumari ya nini? Eh? Naona misumari miwili, kila mguu na msumari wake. Kwa nini umemwekea msumari? Eh? Msumari wa mguu wa kulia una kazi gani? Ongea haraka. Huo msumari wa mguu wa kulia una kazi gani? Eh? Na chomo hiyo misumari kuanzia saa hii. Msumari wa kwanza wa mguu wa kushoto.
Nakamata wa mguu wa kulia, ninauvuta sasa hivi. Huyu ni mali ya Yesu, hatateseka tena. Na kila kofia umemvalisha kuanzia leo ninaivua. Kuanzia leo utakuwa mwanamke mwenye adabu, mwenye heshima, anayeolewa na atakayemtumikia Mungu. Amani ya Mungu itawale maisha yake. Free. Simama. Leta huyu kiumbe. Nyi mmerudi tena? Sijakuita kusema, ulijibu swali hapa. Umekuja tena? Eh? Usifungue huko, atakupiga teke huyu. Umemsahau? Atakurudishia akili kichwani. Blaza, usichati kanisani. Na tena unakaa mbona unachati kanisani? Uko salama? Eh bwana. Umerudi kufanya nini? Kusoma tu. Huyu atasoma, atakuwa profesa wa kike. Babake utakufa. Babake wa wapi wewe? Babake mzazi. Wewe ni mchawi. Eh? Unazaje mtoto na unamroga? Eh? Uliambiwa na nani?
Na mkuu.
Mkuu gani? Anaitwa nani? Eh? Kwamba uroge mtoto wako. Kwa nini mroge huyu? Juu twende. Yesu. Ah, twende juma la mwisho.
Peperusha kitambaa juu kila mtu mahali ulipo. Pepa, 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 pepa.
Haleluya. Mimi natangaza leo kila adui wa maisha yako Mungu amweke chini ya miguu yako kama ilivyotabiriwa. Haujasikia nasema kila adui wa maisha yako Mungu amweke chini ya miguu yako kama ilivyotabiriwa. Yeyote aliyetangaza kwamba hautaishi, nasema hivi, wewe utazika yeye katika jina la Yesu. Kule kwetu mtu akifa zamani wakipeleka kaburini, akishaingizwa kaburini, watu wengine wenye nguvu tena wanaume mashuhuri walikuwa na wao wanaingizwa kaburini, wakitupa udongo. Hao jamaa kazi yao ni kushindilia mpaka kaburi linakuja kujaa. Wao kazi yao ni kushindilia. Wakati ambapo wanazidi kushindilia, marehemu anabaki chini na wao wanapanda juu. Wakati udongo unaongezeka na wao wanapanda juu. Na mimi natangaza kuanzia leo, kila adui wa maisha yako aingie shimoni, ukamshindilie, na wewe upande juu. Na usema upande juu. Kuna watu nafanyaga biashara ndogo ndogo, hazinaga faida kubwa. Ninakupandisha level ya biashara. Adui anayezuia level ya biashara yako kubwa, ninatangaza awe chini ya miguu yako. Kadiri unavyokanyaga chini, unakanyaga adui yako, ndio utakuwa unapanda juu. Kuna watu 15 ndani ya mkutano huu ambao mbingu zimewatambua na wanaenda kuinuliwa. Nasema wanaenda kuinuliwa. Hiyo biashara yako Mungu anaipatia jina. Jina la biashara yako inaanza kukua. Pokea jina la biashara. Pokea jina la biashara. Kuna watu kazini Mungu anawapatia power kwenye majina yao. Yaani jina lako linakuwa na nguvu. Wiki hii, mwezi huu, ninakutabilia jina lako likawe na nguvu kazini. Nasema jina likawe na nguvu kazini. Sioni watu nao watabilia hapa. Pokea jina lenye nguvu. Pokea jina lenye nguvu, ukawe na nguvu kazini. Adui zako wakaanguke, adui zako wakapoteze ramani yako, adui zako wakapoteze njia yako. Waliojipanga kukumaliza wakafe kabla ya matarajio yao hayajatimia. Haleluya, haleluya. Kuna watu baraka zenu Adui alikuwa amezishika, kama hajawekwa chini ya miguu yako hataweza kuzitapika. Leo natangaza, tunamweka chini ya miguu yako, tunamkanyagia, na kishindo cha Mungu siku zote kinatikishaga ardhi. Kuna ardhi inaenda kutikisika, lazima mahali alipokuwa anaegemea pakaanguke, alipokuwa anashikilia pakaanguke, na wewe ukainuliwe juu. Uko tayari kuzomea adui yako? Uko tayari kuzomea adui yako? Kama unaamini adui zako watateteleka na wataanguka, zomea adui yako. Oh. Waliotangaza hautaolewa, oh. Wanasema watakutangulia kila mahali. Waliosema we hautazaa, waliosema utadaiwa ada mpaka ukome, waliosema hautajenga, walioshika nyota yako, waliosema utakufa kabla ya wakati, waliosema utazika ndugu zako, waliosema kampuni haitainuka, waliosema hautakuwa na jina kubwa, wazomee. Amen.